Ulipo na sisi tupo. Mwaka 2019 uwe mwaka wa mafanikio makubwa sana kwako. Uwe mwaka ambao utapiga mapene ya kutosha kutoka SportPesa. Uwe mwaka ambao utaondoka na mtonyo wa jackpot zaidi ya shilingi milioni 440. Uwe mwaka ambao utacheza jenga bet na utaibuka mshindi. Utacheza single bet au match bet kutoka SportPesa na utaibuka na ushindi. Huo ndio mwaka 2019 ambao sisi Kabumbu na SportPesa tunauombea uwe mafanikio kwako, au sio?
Bila shaka.
Anaitwa Imani Kevin Mbaga, mimi ni Frank Charles Gibebe. Leo Mbaga yuko mjengoni humu, lakini usisahau Idris Sultani na Edo Kumwembe hawako hapa studio, lakini tutaungana nao popote walipo, basi sisi tutawafata huko huko kusikia maoni yao. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kikubwa zaidi tutajikita kutazama mwaka 2018 namna ambavyo umekuwa na mafanikio fulani kwa timu kadhaa, lakini pia tutajaribu kuangalia mwaka huu 2019 kipi kitatokea kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya na hapa nyumbani. Mbaga, kuna mengi sana tutazungumza.
Bila shaka.
Mtonyo wa jackpot nimeshakwambia umesimamia kwenye shilingi ngapi?
Zaidi ya shilingi milioni 440.
Jipange uwezavyo mwaka huu uanze na mtonyo wa jackpot. Hata wewe msikilizaji jipange uondoke na mtonyo huo kutoka SportPesa. Maisha yenyewe ndio haya yasomeke. Mpambana ndugu yangu. Bana, tutoe nafasi sasa.
Ndio.
Na mimi mwenyewe leo ndo natoa nafasi kwa niaba ya Idris Sultani. Watoa nafasi hiyo.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Moja kwa moja tunatazama ambacho kimetuweka hapa, lakini nitoe shukrani za dhati kwa wasikilizaji wetu ambao wamekuwa wakitupa nafasi kubwa na wale ambao wameendelea kubashiri na SportPesa.
Ndio.
Bana, baada ya miaka mingi kupita, Liverpool na Dortmund wanaongoza ligi England na Ujerumani. Je, watachukua ubingwa?
Tukizungumzia swala la Liverpool na Dortmund kwa maana ya Ujerumani na Uingereza, bado naweza nikasema kwamba bado safari ipo. Kwanza hilo lazima tuamini, ingawa kuna utamaduni kwa mfano kwa Uingereza umejengeka ambao unaonyesha kwamba timu ambayo inakuwa juu wakati wa Christmas huwa mara nyingi na asilimia kubwa ya kutoa ubingwa. Ingawa imeshawahi kutokea pia 92 93 huko nafikiri ilishawahi kutokea kwa Norwich ambao waliweza kuwa juu wakati wa Christmas lakini wakashindwa kutoa ubingwa. Lakini pia miaka iliyofuatia kila timu imewahi kuonja hiyo aina hiyo ya shughuli, lakini Liverpool wenyewe wana kumbukumbu nzuri kwamba walishawahi kuwapo juu katika kipindi kama hiki na mwishoni wakaishia kutotoa ubingwa chini ya Brendan Rodgers na Steven Gerrard, wenyewe walikuwa wanamuita Captain Fantastic, anakumbuka sana.
Yes, nakumbuka bana, ameondoka, anautazama tu ubingwa ule.
Naam, ameondoka anatazama tu ubingwa, na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao inaonekana walikosesha kuchangia, kwa sababu utakumbuka nafikiri mechi moja kama sitakuwa nimesahau alikuwa anacheza ama na Crystal Palace kitu kama cha namna hiyo, aliteleza wakafungua magoli ambayo wakafungua goli ambalo liliwasababisha wao wakaukosa ubingwa.
Wakaukosa ubingwa.
Kwa hiyo kwa wao inawezekana wanakumbuka hiyo, lakini kama ulivyosema wana miaka zaidi ya 20 hawajatoa ubingwa wa Uingereza na ni kiu ya mashabiki wa Liverpool. Kwa hiyo sasa hivi wao watakuwa wanapambana ili kuhakikisha kwamba hivyo wanavyoongoza wafike mahali wachukue ubingwa. Na ligi ya Uingereza huwa ni ajabu kwa sababu hapo sasa hivi ndio unaanza kukumbana na timu ambazo zinataka kukimbia kushuka daraja. Kwa hiyo itategemea namna ambavyo Liverpool watakuwa wanafanya vizuri kwenye mechi wanazocheza na timu zilizoko kwenye msimamo wa katikati ya msimamo pamoja na mwishoni, na namna ambavyo City, Tottenham pamoja na Chelsea watakavyokuwa pia wao wanazicheza mechi zao.
Mbaga, hayo ni ya kwetu sisi humu, lakini tupate nafasi pia kumsikia mchambuzi bora, mchambuzi kabambe
Nguli bwana.
Edo Kumwembe, ukiwa huko uliko bado watu wanatamani kusikia kile unachokizungumza. Kutikisika kwa vilabu vikubwa barani Ulaya kama vile Real Madrid na Bayern Munich kumetokana na nini hasa, Edo? Hebu tuambie hapo ulipo.
Nikiangalia kuhusu Real Madrid na Bayern Munich naona kama ni timu ambazo zina tatizo moja. Kwa mfano binafsi naona kwamba wachezaji wao wamekuwa aged sana kwa sasa na timu hazijawa refreshed kununua wachezaji ambao wameweza kuwa replace hawa na kutoa performance za hali ya juu. Kwanza nianze na Real Madrid. Jaribu kuangalia Real Madrid kwa haraka haraka. Wameachana na Cristiano Ronaldo ambaye walimuuza kwenda Juventus katika dirisha kubwa lililopita la majira ya joto. Lakini tangu 2013 walipomsajili Gareth Bale, unaweza kuona kabisa Madrid hawajanunua mchezaji mwingine yoyote wa maana Wamenunua tu wachezaji ambao ni wa kawaida, lakini wale wachezaji wa klasi ya Bale, labda klasi ya Mbappe, klasi ya Neymar hawajawanunua. Kwa hiyo na ukiangalia wao hawajakitia kikosi chao nguvu, alafu ghafla unakuta wachezaji wote wako aged, wachezaji wengi wako aged. Luka Modric ukimwangalia umri unamtupa, akina Toni Kroos, akina Karim Benzema, Marcelo na wengineo. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo kwa namna moja au nyingine kwa Real Madrid kwa mtazamo wangu, kwa sababu unahitaji kurefresh kikosi na kuongeza ushindani kila mara, lakini Real Madrid wanaonekana bado, na ndio maana wanatikisika kwa kiasi kikubwa. Na kumbuka kwamba labda tuseme ile klabu katika muongo mmoja uliopita au tukizungumza labda miaka 8 iliyopita ilikuwa inaundwa zaidi kwa kumtegemea Cristiano Ronaldo. Sasa ulivyomuuza Ronaldo, walau ungemchukua mchezaji kama Neymar au Mbappe kwa ajili ya kurudisha uhodari katika eneo la ushambuliaji, na ndio maana wameathirika kiasi kikubwa sana msimu huu. Ukija kwa Bayern Munich nao wana tatizo hilo hilo. Plus vile vile kocha wao mpya Niko Kovac anaonekana hajafikia ule ubora ambao unatakiwa wa standard ya Bayern Munich, na vile vile Bayern Munich nayo ina kikosi kizee kama tunavyojua, na ndio maana wanasumbuliwa sasa hivi na Borussia Dortmund pamoja na klabu mbalimbali ambazo wanacheza nazo. Wanahitaji kurecruit, watengeneze timu nyingine ambayo itaundwa na wachezaji hodari. Waangalie Ribery anaondoka, muangalie Arjen Robben, umri wao umefika wa kuondoka, lakini bado wana wachezaji wengine ambao wanaweza wakaona kina Lewandowski kasi yao msimu ni tofauti na kasi ya misimu yote iliyopita. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya sababu ya wao kutikisika, lakini Bayern vile vile katika benchi la ufundi mabadiliko ambayo wamefanya nayo yanachangia, kama ambavyo vile vile Real Madrid mabadiliko ya benchi la ufundi ambayo walifanya ya kumuingiza Julen Lopetegui baada ya kumtoa baada ya kuondoka kwa Zinedine Zidane, nayo unaweza ukasema kwa kiasi fulani amechangia, kwa sababu Zidane alishajua kikosi chake, alishatengeneza muunganiko wa kitimu.
Maoni ya mzee baba waga hayakosi udambu udambu. Asante sana Edo Kumwembe.
Kabisa. Naam.
Idris, mimi nataka tuambie tukio gani la kufurahisha au kusikitisha kwenye soka analolikumbuka kwa mwaka uliopita. Idris, tuambie na wewe hapo ulipo.
Nikitangaza kutoka Paris hapo Ufaransa, na machache tu kusema kuhusiana na mwaka 2018 na matukio ya kimpira ambayo yametokea, ambayo kusema kweli yaliyosikitisha, ambayo yamefurahisha sana kwangu mimi. Kwanza ambayo limesikitisha kuliko yote ni England. Yani ni halijasikitisha mimi kusema kweli, limesikitisha kwa niaba ya England. Yani ile swala la wao kwenye World Cup kusema it's coming home, alafu yani unajua hata Nameless wakati anaimba I'm coming home alikuwa tayari yupo Kenya, alikuwa tayari yuko pale pale Kenya, kwa hata mngembishia angekwambia tayari I'm home. Umeshaona? Yani sasa wale hata hawajakaa wakaangalia mpira utakuwaje mgumu, mchezo utakuwaje, afu it's coming. Hey! Kusema kweli tukio limenisikitisha sana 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 kwa niaba yao kusema ukweli yani. Alafu tukio lilonifurahisha kuliko yote mimi kwa niaba ya wana wengi kusema ukweli, kwa niaba ya watu wengi ambao mimi naongea kwa niaba ya watu mamilioni kwa mamilioni, kitu kilichofurahisha katika mchezo 2018, yani kitu kikubwa kikubwa kabisa kuliko vyote, kikubwa kuliko vyote ni picha za rais wa Croatia akiwa beach.
Haya, mzee baba huyo. Niko Spain, niko France, niko Idris man, hizo sehemu zote.
I see.
Yawezekana hatujui. Upande wa Edo pia wewe unatuambia nini? Tukio gani ambalo limekushangaza sana mwaka 2018 kwenye soka na lipi ambalo pia limekufurahisha na kukusikitisha?
Kwangu mimi nafikiri tukio la kuhuzunisha zaidi katika soka nadhani ilikuwa ni kuumia kwa Mohamed Salah katika pambano la fainali. Pambano la fainali ligi ya mabingwa Ulaya kati ya Liverpool dhidi ya Real Madrid, kwa sababu jaribu kuangalia jinsi ambavyo dunia ilikuwa imejiandaa kwa pambano binafsi, achilia ile pambano lenyewe la Real Madrid na Liverpool, lakini jinsi ambavyo tulikuwa tumejiandaa kumshuhudia Mo Salah na upande wa Liverpool na Cristiano Ronaldo upande wa Real Madrid, lakini ndani ya dakika za mwanzo mwanzo za kipindi cha kwanza akaumia. Ni kitu ambacho kilinihuzunisha sana. Tukio la kufurahisha kwa mtazamo wangu nafikiri ni kuondoka kwa Arsene Wenger katika klabu ya Arsenal baada ya miaka 22, kwa sababu ilionekana kabisa Arsene Wenger amefika mwisho, amegeuka kuwa kituko.
Alikuwa anajizalilisha yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa ni kocha ambaye before watu wengi sana tulikuwa tunamheshimu kwa kiasi kikubwa sana.
Imani Kevin Mbaga, umesikia maoni ya Edo, umemsikia Idris Sultani. Hatukuigusia kidogo Dortmund kidogo kwa uchache.
Dortmund nafikiri na wenyewe huu unaweza kuwa ni msimu wao, hasa kutokana na kutetereka kwa Bayern Munich kama ambavyo Edo pia amesema, kwa sababu wakati wote ni lazima uangalie wanaokufukuza pia nao wana uwezo gani au wanatetereka mahali gani. Kwa hiyo nafikiri Dortmund nao inaweza kuwa ni mwaka wao toka wakati wa Jurgen Klopp ambaye hivi sasa na yeye huenda akawa anatafuta namna.
Klopp. Fanya vizuri sana huyu mzee baba.
Wao walichukua ubingwa wakati yeye akiwepo, na inawezekana sasa hivi ikawa ni mwaka wao tena.
Tuguse kidogo Spain.
Ndio. Spain nako mpaka hivi sasa Barcelona anaongoza, na naona kama vile ni ngumu sana wakati mwingine hawa wakubwa wanapoongoza kuwarudisha nyuma, hasa Barcelona ambao hivi sasa kikosi chao kinaonekana angalau kimeendelea kuwa na kime maintain kasi ile ambayo walianza nayo, hasa ukizingatia kwamba wanaowafukuza nao ni kama wametetereka. Atletico Madrid hawafanyi vizuri sana, wanashinda leo, kesho hawashindi, hawana consistency kwa maana hiyo. Lakini pia Real Madrid walitetereka sana mwanzo wa msimu na hata hivi sasa bado hawajakaa vizuri. Kwa hiyo naona kama vile njia nyeupe kwa Barcelona.
Kuna jamaa yangu mmoja ananiambia kwamba Italy eti kwamba Juventus hana mpinzani. Ya kweli hayo?
Sioni kama ana mpinzani kweli, kwa sababu ukiangalia Italy mpaka hivi sasa anaongoza kwa zaidi ya pointi 9 Juventus, na Napoli ambao ndo wanawafukuzia wako nyuma kwa pointi 9, lakini hawafanyi vizuri kwenye mechi za kawaida.
Okay. Sawa.
Unakuta anacheza na Genoa, ana draw au anafungwa, wakati Juventus hafanyi mchezo kwenye mechi yoyote ile ambayo anacheza.
Asante sana. Huyu ni mwenzangu Imani Kevin Mbaga ambaye tuko naye hapa. Usisahau pia Idris Sultani Edo Kumwembe, tumekuwa tukiungana nao kusikia maoni yao. Tuko nao hapa lakini kwenye show tuko nao pamoja. Bana, mtaani wakati nazunguka kidogo kupata maoni ya wadau wa soka, nilijaribu kuuliza, hebu niambie mwaka uliopita ni timu gani zimekuchania mikeka? Mbaga, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanabashiri sana na SportPesa.
Naam.
Timu gani ambayo imekuchania mkeka sana upande wa ubashiri SportPesa?
Of course timu kubwa zinapofanya vibaya zinakuchania mikeka. Bayern Munich pamoja na Real Madrid wameongoza sana kwa kuchana mikeka kwa sababu walikuwa wanapata matokeo ambayo hayakutegemewa na watu wengi hasa, na inawezekana ikawa Arsenal wamechana mikeka kwa upande mmoja, kwa maana ya kwamba watu walikuwa hawamwamini.
Wakati Wenger.
Kwa hiyo walipohamia huku na kwa hiyo unakuta mechi mbili za kwanza walipoteza, alafu wana historia ya kuchana sana mikeka.
Okay. Walikuwa wanamwangusha.
Kwa hiyo inawezekana wenyewe wamechana mikeka kwa kufanya vizuri zaidi katika msimu huu.
Mi bana, Manchester United amenichania sana mikeka. Wakati wa Jose Mourinho United wamechana sana mikeka yangu, lakini sasa hivi naona imeanza kung'ana. Ndio wiki hii nimeanza kuwaamini sasa.
Wameanza kung'aa, naam.
Nilikuwa nangojea mechi 4 mfululizo, sasa nimeanza kubashiri kwa Manchester United.
Aha, baada ya kushinda mechi 4 mfululizo.
Ila mlijua sana kunichania mikeka wakati wa Jose Mourinho. Tunaenda tena kutoa nafasi, tutakaporejea hapa tutakwambia tunaelekea upande gani. Edo Kumwembe na Idris Sultani wakumbusha mtonyo wa jackpot ni zaidi ya shilingi milioni 440. Hii jackpot ukutane sehemu nyingine yoyote, yani ni SportPesa peke yake.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Kama wewe ni mtaalamu wa soka, unaweza ukabashiri masoko hadi 6.
Ndio.
Hiyo inaitwa Jenga Bet.
Jenga bet, yes.
Jenga Bet. Yani hapa unabashiri nani atafunga, nani atapewa kadi, idadi ya kona na nyingine kibao uwezavyo wewe, sio?
Ndio. Ndio. Yeah. Bwana, juzi nilikuwa najaribu kuiangalia hiyo Jenga Bet.
Ulijenga bet.
Ya, nimejaribu na kwa kweli nimeifurahia.
Ila kweli iko safi
Nimeifurahia, ya, iko safi sana kwa sababu ina vitu vingi sana inakuwekea sehemu moja na ina pointi nyingi pia.
Safi. Na hapo unaweza ukajikusanyia odds hadi 400 ndio uone ubora wa Jenga Bet.
Yeah. Sasa kulikuwa na mechi moja ilikuwa imechezwa na Tottenham iliyopita ile. Kwenye Jenga Bet moja wapo ilikuwa kuna goli la Harry Kane, kuna goli la Son, kulikuwa na goli la Christian Eriksen. Na bahati nzuri wote walifunga magoli. Sasa fikiria ilikuwa na pointi ngapi? 119.
Bana, jikusanyie odds hadi 400 unapojenga beti na SportPesa. Sogea kwenye tovuti www.sportpesa.co.tz, utakutana na kitu kameandikwa Jenga Bet, afu pale yani new Jenga Bet, afu hapo hapo click moja kwa moja unakutana na mitanange hapo. Safari ya kabumbu na SportPesa inahamia mtaani.
Gumzo!
Real Madrid wanazidi kuanguka. Magoli 50 ambayo walikuwa wanapata kutoka kwa Cristiano Ronaldo wameyakosa. Mpaka sasa hivi tunaona wako nafasi ya 4 kama sikosei. Kuondoka kwa Cristiano Ronaldo kumechangia kwa kiasi kubwa wa jamaa kudrop. Tulikuwa tunasema Mo Salah ni one season wonder, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi ligi inapinduka, ni mtu wa kwanza au mtu wa pili kwa magoli kama sikosei. Sasa hivi ni mtu wa pili sasa hivi baada ya Aubameyang, si ndio? Kwa hiyo anaendelea kufanya kile ambacho alikuwa anafanya msimu ulioisha. Nyumbani kwa timu ambazo tunaweza kuzungumzia, Yanga, Simba, Azam, labda kidogo na Mtibwa, kwa sababu tunaona ndio timu ambazo kidogo zinaweza kusimama na kupata matokeo mazuri labda. Sawa. Lakini mimi nyumbani nampa Yanga. Mimi Simba, lakini mimi nampa Yanga.
Jina langu naitwa Rafael Gilbert. Anachoongea ni muono wake yeye mwenyewe aliouona kwamba Yanga ni bingwa, lakini mimi naona Simba ni bingwa kwa sababu sisi tuliwekeza sana katika mechi za kimataifa kutafuta nafasi tuliyokuwa tunaitaka. Tumerudi nyumbani, tutapambana, tutafikia tutakapoishia.
Mimi naitwa Isfan Hassan Trikam. Timu kama Liverpool, yani kama unakumbuka watathmini wa soka walikutana wakaipa Liverpool asilimia kubwa kutokana na usajili waliofanya, kwa sababu msimu wa mwaka juzi Liverpool walionekana kuperform vizuri kwenye ligi, ila alikuwa na kasoro kidogo kwenye beki. Sasa mwaka huu katika dunia kwamba ndo timu pekee ambayo imeruhusu magoli machache, ikafungwa goli 8 tu.
Liverpool nadhani kwa msimu huu yupo vizuri, kuanzia kwenye defense kweli wamemwongeza kijana Virgil van Dijk, yupo vizuri mno. Italy bado sijapata mpinzani sana kwa Juve. Juve ataendelea kutawala soka la Italy kwa sababu upinzani umekuwa mdogo sana. Spain kwa msimu huu Barcelona atakuwa bingwa kwa mara nyingine tena, kwa sababu alitarajia Real Madrid, Madrid kayumba sana kuondoka kwa Cristiano Ronaldo ambaye kila msimu alikuwa na uwezo wa kuwapatia magoli 50 na zaidi.
Mimi naitwa Celestine Salari. Ole Gunnar Solskjaer na ameanza vizuri na timu yake. Simuoni kama ni kocha bora kwa sababu bado ana mlima mrefu wa kuweza kupanda na Manchester United. Top 4 zetu ni zile zile zinajulikana. Umeona Liverpool, Manchester City, Chelsea, Spurs.
Mimi hapa naitwa Rajabu almaarufu wenyewe wanacheza kwa ya Maganja Wida. Timu nyingine ambayo imechana sana mkeka, kuna mtu anaitwa Villarreal naye da. Kuna Inter Milan pia kule Italia da, sio mtu wa kumwamini sana. Faransa kule bana PSG ni bingwa.
Kwa jina naitwa Maulidi Nasoro. Bayern wachezaji wake yani ni wa muda mrefu sana. Maana Bayern msimu hajaingiza wachezaji wengi wazuri. Bayern ina wachezaji wengi wazee. Kwa kule nani Ujerumani nampa credit Dortmund.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Baada ya gumzo la mashabiki wa soka huko mtaani, sasa tunahamia kwenye upande wa mitanange. Nani anakipiga na nani? Ubashiri wako kwenye tovuti yetu ya www.sportpesa.co.tz. Mzee baba hapa Imani Kevin Mbaga, hebu tuelekeze ni kwa jinsi gani unaweza ukaweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa na ukaanza kucheza.
Kama ambavyo mimi huwa nafanya, sio? Ni rahisi sana nafikiri. Ni pale pale tu na bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, alafu unakwenda namba 7 kwa wale watumiaji wa Vodacom pamoja na Tigo, na kwenye namba 7 unaweka kiasi kisha utaweka namba ya siri. Lakini kwa watumiaji wa Airtel na Halopesa, kule utakwenda namba ya kampuni huwa ni 150888, wakati namba ya kumbukumbu huwa ni 888. Lakini kwenye Halotel kumbuka kwamba wao ni kuna namba 4 pale michezo ya kubashiri, ambako kule unakwenda moja kwa moja kwenye kampuni yetu SportPesa na namba ya kumbukumbu ni hiyo hiyo 888.
Ndugu zangu wa Zantel, piga nyota 150 nyota 02 alama ya reli. Namba 5 inakuambia fanya malipo, sawa? Ehe, utasogea tena mpaka namba 8, utaweka namba ya kampuni ambayo ni 150888 na kumbukumbu namba ni 888. Weka pesa, anza kucheza na timu ya ushindi SportPesa. Twende kwenye mitanange ya leo, wale wazee wa mikeka, wazee wa mikeka, twende kazi sasa na timu ya ushindi. Kumbuka hii ni Kabumbu na SportPesa. Tuko humu ndani, mimi Frank Charles Gibebe na Imani Kevin Mbaga, bila kusahau mafundi wetu wawili Idris Sultan na Edo Kumwembe ambao tunaungana nao. Naomba nianze Spain.
Weekend hii kutakuwa na mchezo kati ya Real Madrid ambao wanakipiga na Real Sociedad.
Real Madrid, ninawapa Real Madrid licha ya kwamba Real Madrid hawafanyi vizuri kwenye msimu huu, lakini kwanza walikuwa kwenye mapumziko ya Christmas na ninaamini kwamba na wako nyumbani Santiago Bernabeu, ninaamini kwamba mkubwa ni lazima umpe heshima yake.
Na wako nyumbani pia.
Kwa hiyo mimi kwenye mkeka wangu wiki hii ninawapa Real Madrid.
Getafe watakuwa wakipiga na Barcelona.
Moja kwa moja ninaangukia kwa Barcelona.
Yuko ugenini Mbaga, kumbuka hilo.
Yuko ugenini na ninaangukia kwao kwa sababu mpaka hivi sasa Barcelona wanauchungulia ubingwa na wanajua kabisa kwamba wanaowafukuza hawako vizuri kwa kiwango hicho, na pointi 6 zinawaweka kileleni hivi sasa. Ninaamini kwamba Barcelona watakachokifanya ni kwamba hii mechi watashinda, na mimi ninawaamini wao.
Eibar watakuwa wakipiga na Villarreal.
Eibar bwana, ninawapa double chance. Wanacheza na Villarreal, hao wanaitwa Manyambizi wa njano.
Yeah, manyambizi wa njano, yes.
Manyambizi bwana ni timu ilikuwa nzuri sana hapo kabla, hata msimu huu bado siwezi kusema ni mbaya, inafanya vizuri kiasi chake. Lakini Eibar wamekuwa na matokeo ya kushtua, na hasa hivi sasa wakiwa nyumbani hapo wanacheza na Villarreal. Mimi moja kwa moja ninawapa double chance. Nakwenda kwenye masoko zaidi, natafuta double chance, nampa Eibar ashinde au a draw.
E bana, fanya kama unajikuna hivi, sogea kwenye tovuti na mtonyo wa jackpot ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 440. Twende kwenye mchezo mwingine, Sevilla FC watakuwa wakipiga na Atletico Madrid.
Bwana,
Madrid ya bonge moja la mechi.
hiyo mechi ni ngumu, ni ngumu. Sevilla yuko nyumbani bila shaka.
Sevilla yuko nyumbani ndio.
Sevilla yuko nyumbani na Atletico Madrid pia hana msimu mzuri sana kihivyo. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo kwa kweli mimi binafsi inanipa utata. Kwa hiyo ninakwenda tena kwenye masoko zaidi, nawapa Sevilla double chance, washinde au watoke sare.
Idris Sultani, na kuja kwako huko, utupe ubashiri wa mitanange yote.
Mechi zinazokuja hapa tukiangalia it's okay. FA Cup ndo imekaa moto moto sana. Tukiangalia Reading na Man U, kiukweli hapa Reading amepigwa. Simaanishi kwa sababu Man U sasa hivi yuko moto sana, lakini Reading na Man U kidogo hawana historia nzuri yani ya Reading kuwapiga Man U. Yani nadhani inaweza ikawa hata mechi ni kama, na hata nikifuatilia fuatilia pia hata kwa kusoma soma vitu vingine ambavyo nilimtumiaga Edo zamani hapa kwa ajili ya kuweza kujifunzia, ni kwamba sasa hivi inaweza ikawa hata karibia mara ya 7 consecutively ambao Man U anakutana na Reading anamzabua Reading vizuri kabisa. Yani kwa hiyo sijui magoli yanaweza kawa mangapi, lakini mimi nahisi kwa mimi hii hapa hii Man U anaichukua. Afu tukiingia kwenye Chelsea pamoja na Nottingham Forest, hiyo nadhani Chelsea amepigwa sana hapa kati kidogo, mambo yake yamekuwa hayajaenda vizuri, matokeo yamekuwa hajayapenda. Siongelee matokeo ya FA, lakini kidogo yani amekuwa hajafurahia furahia mambo yanavyoenda sawa. Kwa nadhani mimi naweza nikampa Chelsea kwenye hii. Alafu Arsenal na Blackpool, Arsenal na Blackpool hapo. Kusema kweli sidhani kama hii hata kuna bwana ya jamani, Arsenal mpeni bana, hata kama ndio amepigwa pigwa sana hapo, mwacheni Arsenal achukue hii. Yani hiyo mimi naweka kwangu mimi hiyo Arsenal mimi nampa hela yangu hapo. Leo kwa mara ya kwanza naweza nikasema labda naweza nikaingia kwenye kimechi ambacho sikijui vizuri, kwa sababu najua tu hao wengine wako moto sana, ni kwa sababu ya kushindwa kwingi. Real Madrid na Real Sociedad. Obviously Madrid anampiga yani vizuri kabisa, anampiga confidently, anampiga vema kabisa, wakiwa watu wamekaa wanakula chapati na tacos pamoja na vinywaji vyao, mabia yao, wakiwa wamekaa pale kwa vizuri kabisa, anapigwa vizuri kabisa. Sociedad anapigwa maskini, yani ningemuombea aachane na hii mechi kabisa yani. Ukiangalia hata upande mwingine kule Getafe na Barcelona, of course Getafe anaweza akaamua kukaza kwa sababu anaona kama majamani eti wazito wazito, lakini ya bwana Barcelona kusema kweli wamempiga.
Tumpigie makofi mzee baba, inawezekana huo ubashiri wake ukafanya kazi wiki hii.
Inawezekana.
Bofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli, hapo unaweza ukatupia ubashiri wako. Lakini pia kwa yule anayetaka kucheza kupitia tovuti ni www.sportpesa.co.tz, ama ukaipakua app ya SportPesa ambayo hii unaipakua kutoka kwenye tovuti inakuwa kwenye simu yako, alafu unakuwa unatupia tu ubashiri na timu ya ushindi. Naomba tuwape nafasi wadau wetu wa mtaani ambao nao wanabashiri mitanange ya weekend hii.
Manchester United na Reading, mimi namwekea mzigo wangu Manchester United kwa sababu vijana sasa hivi wana hamasa sana na wengi walikuwa wachezi kwa kujitolea kipindi cha Mourinho. Unajua yule mzee wa chuki na wachezaji.
Blackpool na Arsenal, na mkeka wangu nampa Arsenal. Arsenal hili ndo kombe lake. Ili kunafika kwenye swala la FA, Arsenal yupo vizuri sana kuliko timu zingine zozote zile.
Everton na Lincoln City nitampa Everton kwa sababu Everton ni timu bora chini ya kocha wao huyu Andrea Silva ni kocha mzuri, kwa hiyo watashinda mechi.
Kwa upande wangu mimi kati ya Blackburn Rovers na Newcastle, mimi nampa Blackburn. Blackburn Rovers, angalau Newcastle ipo ligi kuu, lakini Blackburn Rovers kule Championship ni mtu ambaye anafanya vizuri sana.
Unajua tukiwa katika mwaka mpya, sehemu pekee ambayo inaweza ikakupa mapene, ikakupa pesa mtonyo wa kutosha ni SportPesa peke yake. Kwa sababu hapo unaweza ukacheza single bet, unaweza ukacheza mat bet, unaweza ukacheza jackpot, unaweza ukajenga bet, mambo yako mengi, mambo yako mengi.
Vyote vipo pale.
Unajua wakati mwingine hadi mimi mwenyewe najisahau. Hiyo ni timu ya ushindi SportPesa. Twende kwa nyota wa wiki. Leo ni nani Mbaga?
Ni Pastor Atanas. Huyu ni mmoja, unajua hawa ni kati ya wale vijana ambao kulikuwa na kizazi fulani kiliwahi kupita hata pale Simba. Nilikuwa nategemea mambo makubwa sana kutoka kwao.
Sasa imekuweje umefika Simba tena, umetoka unarudi huku unaanza?
Huwa inatokea, huwa inatokea, huwa inatokea. Unaweza ukakumbuka hata Pogba ambaye tunamzungumzia sasa hivi Manchester United, alishakuwepo pale akashindwa kupata nafasi, akaonekana Juve, akaenda kule akafanya vizuri, amerudi pale. Kwa hiyo nategemea kwamba hata Pastore anaweza akaendelea kufanya vizuri, hasa na timu kama ya Mbao ambayo ni watoa nafasi.
Jina langu naitwa Pastori Atanasi, ni mwajiriwa Mbao, lakini historia yangu ya maisha ya mpira nimeanzia chini sana. Nakumbuka enzi hizo nilikuwa nafundishwa na mjomba wangu mmoja, alikuwa anaitwa Kobelo Ntesa. Alikuwa ananifundisha mjomba wangu, nakumbuka ananifundisha na kiboko. Ilikuwa ukikosea anakuita yeye, alikuwa anaita ngunye. Unachapwa afu ushtaki popote. Kwa baada ya hapo nimecheza mashindano ya Coca-Cola kwa miaka mitatu nadhani. Miaka mitatu mfululizo timu ya mkoa wa Shinyanga. Baada ya hapo nikawa nimekuwa kuwa kidogo, nikawa niko shule nimecheza UMISETA. Nimecheza UMISETA kama miaka mitatu na penyewe. Baada ya miaka mitatu hiyo nikawa nimekuwa zaidi. Nikaenda Toto under 20, nimecheza under 20 kama mwaka mmoja. Baada ya hapo nikawa nimekuwa zaidi tena. Kwa hiyo nikaanza kucheza ligi daraja la pili, la kwanza, stendi, ligi kuu na stendi. Baada ya hapo nikawa nimeondoka, nikaja Simba. Simba nikapita Singida kidogo, tatizo yakatokea, nikaenda Kagera. Baada ya Kagera Mbao sasa hivi. Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa kama nilivyokuambia, ni Mbao hamna star kwanza. Hamna star yoyote. Kwa hiyo tunacheza kitimu. Kwa hiyo kila mtu anapambana apate nafasi ya kucheza. Samatta amekuwa ni mchezaji ambaye anatuhamasisha sana si wachezaji wa ndani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatuinspire sana si wachezaji wa ndani. Mimi nafikiri nisingekuwa mchezaji, ningekuwa mchungaji, naweza kuhubiri Injili. Matarajio yangu kwa sasa hivi ndio maana nikamtaja Samatta. Kwa hiyo na malengo ya kucheza zaidi kimataifa, sio hapa tena.
Historia iliwekwa pale Afrika Mashariki ilipoikaribisha timu kutoka Ligi Kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza. Lakini historia huanza kwa miamba 8 kukutana uso kwa uso kumsaka mshindi mmoja. Nani ataibuka mbabe mpya wa SportPesa Cup? Usikose kutazama michuano ya SportPesa Cup kuanzia Januari 22 hadi 27 kumsaka mshindi mmoja atakayeendeleza historia dhidi ya Everton. SportPesa, make it count.
Haya, 2019 unaweza nawe ukapanga mambo yako vizuri, ukaweka ubashiri wako, ukaondoka na mtonyo kutoka SportPesa. Mbaga, tukiwa tunaondoka
Chochote ni nafikiri nasisitiza jackpot bwana, hiyo zaidi ya shilingi milioni 440 nafikiri ni fedha nyingi sana.
au unasisitiza jackpot?
Timu 13 tu unajua.
Timu 13.
Kuna watu wanapigaga mpaka timu 15, 16, 17 alafu hawajashtukia kwamba kwenye jackpot kule kuna timu 13 tena kwa buku mbili.
Kuna mshikaji wangu nimekutana naye anaitwa Edo. Edo ananiambia bana, mnaroga sana nyie, haiwezekani hizi timu 13 kila siku mimi na Bashiri afu sishinde. Mimi nikamwambia sasa tunaroga nini? Unaona kabisa hii timu imefungwa hii.
Wewe mwenyewe unaziona.
Wewe panga tu mikeka yako vizuri, una nafasi ya kuondoka na huo mtonyo.
I say 2019 tusiichezee, tusiipeleke sana jackpot ifike mpaka mwezi wa 6 huko haijapata mtu.
Tusicheze cheze jackpot. Itakuwa maajabu sana. Tumejaribu kuwa na tathmini kubwa kwa kile ambacho kimetokea mwaka 2018. Sasa ni mwaka 2019. Mengi tumeyazungumza, lakini ya kwetu ni kwamba kuona timu zetu zinafanya vyema zaidi. Nyumbani pia hapa Simba, Yanga wanapambana kweli kweli. Kuna watu tayari wanaipa Yanga nafasi ya ubingwa kidogo mpaka kidogo.
Nafasi ya ubingwa bado kidogo, na unajua bado hatujapindua msimu. Wamebakiza kama mechi mbili hivi, hatujaona wakicheza na Mtibwa, hatujaona wakicheza na Azam, lakini of course Yanga wanapokuwa kileleni wana historia ya kuto drop. Kwa hiyo ngoja tuangalie namna itakavyokuwa, huenda ikawa ni nafasi nzuri kwao pia kurejesha ubingwa pale Jangwani.
Usisahau michuano ya SportPesa Cup inakaribia. Timu zote jipangeni vyema kwa sababu mna nafasi ya kupambana na Everton kwa timu ambayo itatoa ubingwa. Anaitwa Imani Kevin Mbaga, mimi ni Frank Charles Gibebe. Kwa niaba ya wenzetu Idris Utani na Edo Kumwembe tunakutakia usiku mzuri usiokuwa na bugdha ndani yake, lakini nakukumbusha kwamba mikakati yako, mipango yako, kutokata tamaa ndio kunaweza kukufanya ukaondoka na mtonyo wa jackpot zaidi ya shilingi milioni 440. Asante na kwa heri.